254.
Kenya. Mashabiki wameonekana kuhaha kutaka kujua uhusiano kati ya Otile Brown na Hamisa Mobetto kutokea nchini Tanzania. Kuna moja ya picha msanii Otile Brown aliposti kwenye page yake ya Instagram akiwa kwenye pozi la kusimama na akiwa ni smart sana, then akasindikiza na caption isemayo ni kwa neema tu, then akaweka emoji #OB, then #JasonLoveMusic, akamalizia na hashtag nyingine isemayo we got nothing but love, pure madness. Sasa kwenye posti hii Mobetto akaja kushusha comment ya emoji akionyesha ku appreciate muonekano wa Otile Brown kwenye picha hiyo. Baada ya Hamisa Mobetto kutia neno kwenye posti hiyo, Otile Brown akareply comment ya Hamisa Mobetto na kuandika my baby Mobetto, then akamalizia na emoji ya love. Hapo uwanja ukarudi kwa mashabiki ukaanza kushusha comments tofauti tofauti, wengine wakidai kwamba it's better Otile Brown aweze kuhook up kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto kutokea nchini Tanzania kama sehemu ya kufanya revenge kwa msanii Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ameachana na mwanadada kutokea nchini Kenya Tanasha Donna. Wengine wameenda mbali zaidi na kudai kuwa ikiwa Otile Brown atahook up na mwanadada Hamisa Mobetto, huenda kwa namna moja ama nyingine itamuumiza sana bwana Diamond Platnumz, ukizingatia kuwa ni mzazi mwenzake, yani wana mtoto Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto.
254.
Kenya. American singer Selena Gomez amempigia simu rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na kumkumbusha kuangalia tena sekta ya elimu nchini humo kama alivyokuwa ameahidi rais huyo kuboresha sekta ya elimu tena nchini Kenya walipokuwa South Africa kwenye tamasha la Global Citizen Festival mwaka 2018. Selena Gomez aliweka posti Instagram pamoja na Twitter akizungumza na Uhuru Kenyatta pamoja na moja ya viongozi ambao wapo kwenye sekta ya elimu Bwana George Magoha. Mwaka 2018 Rais Kenyatta huko South Africa alijikomiti kuwa ataongeza pesa kwenye sekta ya elimu toka asilimia 17 mpaka asilimia 30 kwenye budget ya taifa hilo. Selena Gomez amedai kuwa mpaka sasa hakijafanyika chochote wala hawajapokea taarifa zozote toka kwa serikali ya Kenya. Pia ameenda mbali zaidi na kudai kuwa Rais Uhuru Kenyatta anatakiwa kuwapa kipaumbele watoto wa kike kwenye masuala ya elimu kama walivyokuwa wamekubaliana na shirika la Global Poverty Project. Tunafahamu hata mwishoni mwa mwaka 2019 mwanadada Selena Gomez kutokea nchini Marekani alikuwepo nchini Kenya, na huyu ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kutokea nchini Marekani ambao wamekuwa wakijitahidi sana kuisaidia sekta ya elimu katika nchi mbalimbali za hapa Afrika ikiwemo nchi ya Kenya.
254.
Kenya. Mashabiki nchini Kenya wamemtaka msanii toka nchini Tanzania Diamond Platnumz kuwa kutokana na tabia yake ya kuwazalisha wanawake ambao amekuwa nao kwenye mapenzi and then anawaacha, it's better kuonesha UMWAMBA wake sasa kwa kudate ama kumzalisha mwanadada Akothee kutokea nchini Kenya, then amwache aone ni nini ambacho kitatokea. Kwenye Instagram page ya mwanadada Akothee, mashabiki wamekuwa wakishusha comments tofauti tofauti, na wengine wakidai kuwa bwana Diamond Platnumz kudate na mwanadada Akothee huenda ukawa ni ukomo wake, yani kile kitendo cha kuwa na hook up na babies, anawazalisha and then anawaacha, wakiamini kwamba Akothee ni moja kati ya watu ambao wana nguvu kubwa sana kwenye jamii, ana pesa lakini pia ana kiburi, ni mtu ambaye yupo wazi sana, yani ukimzingua na yeye anakuzingua. So wanadai kwamba Diamond Platnumz it's better aoneshe UMWAMBA wake wa kuzaa na Akothee then amwache hapo aone nini ambacho kitatokea. Sasa baada ya comments kuwa nyingi, mwanadada Akothee pia aliamua kuwajibu mashabiki zake na kudai kwamba ikitokea bwana Diamond kamzalisha and kisha akamwacha, itakuwa ni vita kubwa sana, anaitwa ni Global War, na itakuwa ni vita kati ya coronavirus versus locust. Aliwajibu mashabiki mwanadada Akothee kupitia ukurasa wake wa Instagram.
254.
Kenya. Na hizi ndo 254 code info kutokea nchini Kenya with me Triple Station Double Man, Jan Man with the magic voice, Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS, maktaba ya habari.